Naitwa Sada, ni mtoto wa pekee katika familia yetu. Kiukweli hali nilionayo siipendi, lakini sio sababu ya kuwachukia wazazi wangu na kuwafanya watu wengine wateseke kwa ajili yangu. Vile vile kwa umri wangu nina haki ya kufanya maamuzi ambao ni mema au ni mabaya kwa ajili yangu kama mwanamke. Wanaume kama Edi, Samueli wana haki ya kupata mwanamke mzuri ambaye watajenga naye mahusiano mazuri, lakini sitaki kuwa sababu ya kuwaharibia maisha yao. Kama kungekuwa kuna kuchagua maisha ya kuishi, hakuna mtu ambaye angechagua kuishi maisha ya shida.
Yaani jua linawaka siku hizi.
Jua kali.
Ndio hivyo mume wangu.
Sawa. Sasa kwanza pole na mihangaiko.
Asante. Ni mume wangu, nilikuwa najaribu kwenda kuangalia mboga za majani leo, nilikuwa natamani mlenda. Nimeenda kuangalia nimekuta maboga yote yamekauka huko majani yake. Yaani jua linawaka, jua kali jamani. Mume wangu nisikia umeniita.
Yeah, nimekuita hapa. Kuna jambo nataka tulizungumze vizuri.
Ndio.
Nadhani unafahamu kuhusu mwanetu Sada.
Nafahamu, mbona nitisha mume wangu?
Hapana, jambo la heri hilo. Si unajua kwamba sasa hivi anaondoka kwa ajili ya kwenda kwenye masomo, si ndio?
Hiyo safari ya chuo kikuu.
Ehe, ila pia na hali yake waijua
Naelewa. Sasa kwa nini sielewi mimi ndo mama yake?
vizuri, waifahamu vyema kabisa.
Mume wangu. Sana tu.
Ila sasa unajua chanzo ni wewe.
Chanzo ni mimi mume wangu.
Chanzo ni wewe.
Yaani yale ya siku zote umeamua kuanzisha tena na leo mume wangu. Kweli?
Ndiyo.
Mimi.
Chanzo ni wewe.
Yaani mume wangu, yaani wewe umesahau kila siku tulikuwa tunalongelea hili jambo. Umesahau kwamba wewe ndio ulikuwa unanikataza mimi nisimwachishe kumnyonyesha.
Kwa nini?
Si ulikuwa unahisi eti kwamba mimi nabaki kuwa msichana, sijui nabaki kwa nini? Alafu leo hii tena ananiambia chanzo. Mume wangu, mimi nishachoka na hizo lawama zako. Kila siku ni mimi, kila siku ni umesahau kama na wewe ulikuwa kwenye hiyo sababu ya
Sikusema usimwachishe, wewe ulilazimisha ujue.
yaani mimi nilijua mwisho wa siku mambo yote yatanigeukia mimi kwa vile ndo mama yake. Mume wangu wewe ndio ulikuwa unanikataza mimi. Leo hii
Hayo ni mambo ambayo umeyapanga ili uje upotoshe mada.
hapo mume wangu usinilaumu. Mume wangu usinilaumu mimi. Hapo mimi na wewe kwa sababu wewe ndo baba yake ndo ulichangia kabisa mimi niendelee kumnyonyesha.
Okay, tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Turudi kwenye hoja ya msingi ilonifanya nikakuita hapa.
Lakini nimeumia sana.
Kwa hiyo unafahamu vyema kabisa kwamba binti yetu Sada kesho natakiwa aondoke kwa ajili ya kwenda masomoni. Wakati tuko naye hapa tulikuwa tunajaribu sana kumsisitiza na tulikuwa tunajaribu sana kumsimamia.
Ndio.
Sasa anapoondoka tunafanya vipi?
Hapo mume wangu la kufanya na ambalo litakuwa la msingi, inabidi mtoto tumuite, tukae naye chini, tumwambie, tumuelekeze kwa sababu sisi tulivyokuwa tunakaa naye hapo ndo tulikuwa wasimamizi wake, si ndio?
Ndiyo.
Lakini huko anapokuwa sisi hatutokuwepo na mimi sitoweza kwenda tena huko. Kwa hapo inabidi tukae naye chini, tuongee naye, tumwambie, tumwelekeze, maana ule yale ndio sasa maisha yake, ndio uhai wake ulipobakia.
Sasa hivi wewe utakaa naye uzungumza naye vizuri. Cha msingi msisitize.
Sawa.
Wewe hebu zungumza naye.
Sawa.
Mimi baadaye nawaleteni pesa ili kesho aondoke. Zungumza naye, muhimize sana atumie dawa, asiache kutumia dawa. Si unajua tunampenda binti yetu, eh?
Sawa. Nampenda sana mwanangu na roho inaniuma sana.
Tunampenda na tunapenda apate elimu. Tunapenda apate elimu pia. Sasa hilo lichukulie kama mzazi, hebu zungumza naye kwa kinaga ubaga. Umuhimize matumizi ya dawa na faida yake.
Sawa, usijali kuhusu hilo mimi.
Si ndio? Sawa. Hebu wewe nenda ufanye hivyo, ngoja mimi nitoke, alafu nikirudi ile jioni nitakujiani na hizo pesa.
Sawa mume wangu, basi hapo unapotoa hela tu na nyingine ya mimi mwongeaji.
Unapenda hela mwanamke, wala usijali.
Nani asiyopenda hela jamani?
Sawa.
Sawa mume wangu.
Hizo umezipata.
Haina shida.
Sawa.
Nimeongea mengi, kila maneno nimeyamaliza.
Cha kukuambia tu hapo mwanangu, zingatia tu niliyokuambia. Yaani ukitaka hata kusahau jaribu kukumbuka basi, kuna kitu mama aliniambia. Nakuomba mwanangu, zingatia, zingatia, zingatia sana, sawa?
Sawa mama.
Hayo ndo maisha yako mwanangu, sawa? Yaani usisahau.
Sawa.
Mimi sina neno lingine la kukuambia mamako, nishakwambia yote, ashaniishia.
Sawa.
Sawa mwanangu? Sawa basi ndo hivyo.
Sawa.
Usije ukasahau hata siku moja mwanangu, nakupenda sana mama yako.
Mna mama, sitosahau.
Haya mwanangu. Kitoka hapo kale zako ugali wako nilikuwekea kule ndani, maana tena unapopenda kula wewe. Nishakuwekea ugali na samaki huko.
Kama unajua eh? Na hata nikitoka hapa sina nitakuwa ananipikia nikienda.
Utajua basi hapo ndio utanunua vyakula vya kupika hadi akili kukae sawa na wewe kwa mvivu.
Nipo mwaka wa kwanza kwa sasa. Maisha yangu ya chuo kikuu yameambatana na changamoto mbalimbali, hasa upande wa mahusiano. Wanaume wengi wananihitaji, lakini siku zote jibu langu huwa ni hapana.
First year. Mbona ufiki mama? Si nikwambia ndo mida kuondoka na gari au unataka niondoke bila kukuaga uanze kunipa lawama? Nachelewa mwenzako.
Kwa ndo naondoka.
Ndio ndo naenda.
Ni maana kumbe ndo mko serious hivyo.
Sasa nitafanyaje? Si ndo majukumu yenyewe ya kielimu inabidi nikafanye hivyo. Ndugu, wazazi wote wanajua. Kwa lazima tu niende, ila nitarudi kwa ajili yako.
Mbona ni kama mapema.
Sio mapema, ndo muda wake umefika.
Ingekuwa hata basi muda bado kidogo kidogo.
Usijali. Tenda na nitarudi kwa ajili yako. Wewe ndo mwanamke pekee ninayekupenda. Sawa mpenzi wangu?
Lakini mimi nakusihi tu Memo, ukienda huko usinisahau. Najua unaenda kusoma kwa ajili ya watoto wetu, si ndivyo?
Ni kweli mke wangu.
Unaenda kuwa saa. Unaenda kuwa saa.
Nakuwa saa mimi.
Saa Memo.
Utakuwa mke wa mwalimu.
Lakini ndo kama nilivyokuambia,
Nawezaje kusahau mama?
wewe tu ndo mwenye, yaani wewe tu ndo unayekupenda, ndo kipenzi changu.
Naelewa. Mimi nakupenda pia. Tena zaidi unavyofikiria.
Sawa Memo.
Na?
Sawa.
Nakupenda sana. Wewe mwanamke pekee ambaye uko moyoni mwangu. Sina mwingine zaidi yako.
Usinisahau kipenzi.
Usijali. Muda unaenda. Si unajua kijijini kwetu huko magari ya huko. Itabidi tuwahi.
Basi tuende.
Sawa. Nini bwana nini tena?
Nakumbuka sana. Lakini dada alinipa hii simu. Mimi sijui kuitumia. Nikaona bora tu nije nikupe wewe, labda inaweza kukusaidia huko shule.
Asante mpenzi wangu. Nakupenda.
Sawa, lakini sasa mimi sitakuwa na simu ya kutumia.
Usijali, nitakupa kwangu ile ndio.
Mwingine ya kuongea.
Shikia kwangu. Usijali, kwa tutakuwa tunaongea vizuri tu, sio hata maswali.
Kwa hiyo itakuwa inapatikana muda wote.
Si inapatikana. Hizi simu ndo zinatumika kule chuo.
Basi itakuwa ni vizuri. Okay, sawa.
Basi sawa tu.
Oh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo bush. First year maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First year.
Huu ndio wakati sahihi wa kwenda kutimiza ndoto zangu. Mimi Mwalimu Memo.
First year. Oh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo bush. First year maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First
Oya sikia mwanangu, wewe chana mambo ya kiwaji. Tunakutana discussion hapo hajatokea. Hii kazi inatakiwa ipigwe chapu kijaga.
Na unajua mwanangu, nikwambie kitu kimoja.
Mimi nataka niwahi game.
Ah, mimi nishaona toka mwanzo, nilishaona kwamba hii kazi lazima itatudondokea.
Ah.
Yaani lazima tutafeli tu. Kwa sababu gani? Unaona kabisa deadlines zishafika za kukusanya kazi.
Oya oya
Kwa hiyo zenyewe
Eh, oya Google, Google, Google.
oya oya oya.
wewe mwanangu si nini tena?
Mazee. Oya hapa umechafuka hapa.
Nini tena?
Ni aje?
Pashawaka. YouTube huko noma, Dula anakimbiza ni noma.
Dula masingeli yake anakimbiza YouTube.
Huyu huyu mwanangu Dula Makabila huyu huyu.
Mwanangu Dula Classic
On trending.
Eh.
Asema mwanangu Singeli International, sema kuna watu wakijipata tu maisha yanaenda. Wewe kind unafanyaga Singeli mwanangu?
Hebu mwanangu. Au si mwanangu afu kweli.
Ah, mwanangu.
Asa mpaka Dula sio kumkalisha tu mwanangu siku mbili tatu.
Ah, nyinyi ah, mwanangu nyinyi mnanijaza. Ameshastukia wanangu.
Sure mimi nakwambia, yani vile vigoma vyako sikiliza zile ngoma zako, ukiziachia tu zikawa official, tunakupokea mbali mzee wangu.
Ah. Eh. Eh. Ah, wanangu sikia mimi mwanangu kusema kweli habari za muziki sasa hizi mwanangu mimi nishaona kabisa
Ah,
Hapo sikia
zitanisumbua.
ndio tunakwamaga hivi bongo.
mwanangu, wewe ni gang familia. Ukitoboa sisi tumetoboa mwanangu nakwambia.
Sasa ngoja niwasanue wanangu. Mimi sio kama muziki sipendi.
Eh.
Mimi muziki napenda damu damu. Yaani singeli napenda damu damu.
Ah.
Hapa napokuambia kuna namba nyingi za kina Makabila zipo humu ndani. Wakina Meja Kunta kina nani?
Sasa ziite tu mzee wangu hizo.
Wanangu na mpango uwache kichuo.
Kwanza tuache kudiscuss. We.
Niende mjini nikasake ufunguo.
Wewe.
Nina mpango kuonana na producer Ken.
We.
Anigonge biti nami nifike mjini.
Wewe.
Oya, hiyo ngoma.
Ila wanangu mnanikata.
Ah, sasa tunakukata wapi mwanangu?
Ah, oya sisi tutakota vipi mwanangu?
Machiziboti mnanikataa.
Hatuwezi kukataa wewe familia.
Hatukukati mwanetu.
Wanangu mnanikataa mwanangu. Nikitoka ngoma
Hiyo ngoma kali
Tukata vipi?
mjini asiendi.
mwanangu. Sasa sikia.
Eh, support ndogo.
Hiyo kwanza hapo tunaacha kwanza kudiscuss kwenyewe. Chia tutajuana baadaye. Sikia tupige ile uongo ile.
Eh? Oya mwanangu, kozoeki ile mwanangu.
Achana nayo hiyo.
Ah.
Tupige ile uongo kwanza tupate hata sekunde 15 hapa uongo chap chap.
Lakini uongo haipo official wanangu.
Hivyo hivyo si
Hivyo hivyo tuishi
Uongo haipo official.
tunatupa laza tu.
Watakuja waone mastaa atapita nayo.
Tupe laza kidogo, tupe laza kidogo. Acha kwanza haya, tupe
Mwenzenu napenda uongo huo, mke wangu akitaka out aseme nenda kwa mama mdogo mi napenda uo uo uo, hata kama simfikisha seme ana enjoy na tendo.
uongo. We. Uo. We.
Na akichelewa aseme foleni njiani, ndo nitamwelewa, nimpe pole ya safari.
Eh.
Na ex akitembelewa aseme kaka wa nyumbani, nitampa hela na salamu za ukweni.
We. Ehe. Twende.
Oh, mwenzenu napenda uo, mi napenda uo, mi napenda uo,
Uo. We uongo uongo. Eh, uongo uongo. Uongo uongo.
napenda uo uongo uo.
Eh, uongo uongo.
Mama we, nikisema kweli nitaumia, nitahisi
Eh. Eh, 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 eh. Ah, mwanangu tushafika, tushafika.
Wasikiza mwanangu.
mnaniongopea.
Hiyo tushaenda mjini mwanangu.
Kaka.
Ah, wanangu unajua nini?
Kwanza sikia,
Sikia.
Eh.
Oya.
tunarekodi kwa shilingi ngapi? Tuchangishane hapa hapa kwenye
Rekodi mwanangu kule pale kwa producer Good Master ni 150,000 tu mwanangu.
Sasa mwanangu, hii box moja chapo tu mwanangu.
150 mwanangu.
150,000 mwanangu, kipengele kujitafuta.
Shino moja tu mwanangu, mbona tunaishi?
Basi mnichangie wewe 50, wewe 50, mimi 50.
Hiyo imeisha mwanangu, ngoja iteme, ngoja iteme.
Kwisha hiyo mwanangu, kwisha.
Yaani ikitema tu tunamalizana.
Eh.
Ah, poa basi kaa vipi? Tusilete maneno mengi sana. Tupige kazi basi, maanake si unajua mwanangu tukienda mjini wasomi sio wengi.
Tuendelee mwanangu, sure.
Kwa hiyo tufanye kazi, tukitoboa basi maisha yatakuwa mazuri
Auti.
Hiyo imeenda mwanangu.
zaidi. Au sio?
Wa big time mwanangu.
Meneja nani sasa kati yenu?
Ah, michawa mwanangu, michawa.
Wote mwanangu, si familia.
Wewe kwenye gari langu wewe nitakushusha wewe. Mimi machawa si mind mwanangu.
Au vipi?
Sasa mwanangu, kwenye kutafuta hapa nani? Wanakwambia kutafuta dhamira hapa sijui sifa Ya mwanamke katika jamii, eti mwanamke ni kioo, sijui mwanamke ni kama ua.
Ah, mwanamke
Lakini ndani mwandishi azungumzii hivyo vitu.
ni kweli ninachokiona hapa, unajua siku zote Kiswahili kinatumia tafsida.
Eh.
Hatuwezi kuweka ukali wa maneno kwenye vitu ambavyo ni rahisi kufichika. Kwa hiyo maana kwamba kuona kama mwanamke ni kioo au mwanamke kuna kitu alikuwa anamaanisha kwa sababu gani?
Lakini angalau unapoandika kioo basi uwe na uhusiano, yaani
Ndio maana unakuta anatumika kama simba au mnyama fulani kuashiria kitu fulani mo.
Ehe.
mwanamke ni chombo tu.
Oa, oa vipi wakali?
Kiswahili kinatumia tafsida.
Oa kama kawaida hivi.
Shwari kama kawa.
Yaani
Fresh mwanangu.
Oa fresh wakali.
Fresh kabisa.
Oa sana wakali. Sema nini mimi nauza pipi na karanga wakali.
Eh. Pipi na karanga tena?
Yeah man, nauza pipi na karanga mazee. Oya we, nauza pipi na karanga mazee. Nauza pipi na karanga bwashe. Oya we, nauza pipi na karanga beche.
Pipi na karanga boshe.
Ah. Nauza pipi na karanga wanakula mpaka ma lecturers, mdomo kuchanganya, ukila unatema conscious, logo TBS, ukila upati malazi.
Pipi na karanga boshe. Awe.
Zinaongeza kumbukumbu hususani kwa wanafunzi. Hizi pipi bei che mazee, ungisheni shazi, fanyeni mnunue ili mu increase skills.
Yeah.
Nauza pipi na karanga kama Mondi najichanga, nikiwa stanta wakumbuka kama Mondi na karanga.
Tupe za 500, tupe za 500, tupe za 500.
Oya, nauza pipi na karanga mazee.
Wafanya biashara bwana jinsi walivyo, eti nauza pipi na karanga boshe.
Nauza
Nauza pipi na ila wafanya biashara bwana. Kwenye kazi ya assignment ya mashairi ile inabidi uje kuconcern mwanangu.
Mashairi
Sema nini mwanangu? Mimi nishakataa dili kubwa na dili na hizi ndogo, naamini kuna makubwa yanakuja kidogo dogo.
Tupe hizo pipi zetu za jelo, maana wenyewe hamkawii. Unaweza kaanza siasa hapa ukashindwa kutupa pipi zetu, tupe pipi zetu mwanangu.
Ah, ngoja nikupatie mwanangu, sasa umetisha mwanangu, yaani mwanangu unacheza.
akaondoka na change au si?
Akawia unasema kwamba nikupa pipi na karanga mazee, huko anaondoka.
Karanga wazee kule.
Nauza pipi na karanga mazee, huko anasema.
Oa, sikiliza. Ah, oya tusifike mbali wa mwanangu. Sema hii hapa nini unyama nini safi safi.
Mia ngapi?
Hapa
500. Hapo ya mwanangu.
500 tayari, 500 tayari imetimia.
hapa sidua hapa mwanangu.
Poa basi.
Hii masuala ya quiz sina kile kasi unaweza kabisa quiz.
Sikilizia, oa, cheki.
Hamna hizo mambo.
Tulia mwanangu, cheki. Mama, kaku ina ushiba.
Kwa mwanangu.
Mashallah, mtoto kashushwa. Unajua kuna mtu kazaliwa hapo kuna
Oya sikia, sikia, yeye mtoto mimi namjua afu nishampenda kinoma mwanangu.
ushaanza wewe, afu umeenda dem kama yule.
Ah,
Siwafichi wanangu.
wewe ushamfuata mwanangu.
Mwanangu naweza wapi? Mwanangu nguvu kama zile, nguvu kama hizo kufuata manzi. Simu kama zile zinapigwa na vibopa ndugu yangu.
Sasa sikiliza, haya mambo madogo.
Mimi nikienda hawezi kunisikiliza, mimi nikienda hawezi kunisikiliza mwanangu.
Yaani wewe umekutana na mimi, sikiliza nikwambie. Hizi vipi mwanangu kinua hizi, yaani mambo yameisha. Ukifika ule pale mtoto ukimwelekeza kile anakusikiliza. Kumuita tu anageuka hata kama umekosea jina.
Kashaanza, cheki huyu jamaa. Wewe mwanangu.
Wewe nua.
Mwanangu, kwa hiyo kila pipi manzi nampata.
Mwanangu unazingua wewe.
Unampata yani tena sio yule tu.
Wewe unajua amekataa ngapi yule?
Yaani ukinua hizi pipi, ukinua lakini kwa sasa 500, ukienda ukimuita tu anageuka. Sasa sikiliza usicheke.
Eti vipi?
Yaani anageuka. Alafu ukianza tu kumuelekeza kitu kama yeye anatia tu tiki, yani kama teacher
Mwanangu wewe, mwanangu mwanangu
Oya, mwanangu umetisha.
anasahisha mtihani. Ni hivi tu.
baridi mwanangu, utakutafuta mwanangu.
Oya mwanangu jiandae.
Wewe unaongeza shilingi ngapi mwanangu hapa tumalizane?
Umetisha mwanangu, bless you.
Unatosha mwanangu, unatosha mwanangu.
Wewe umetisha mwanangu.
Ah, mwanangu.
Hadi hela za dagaa zikose mzee.
Jikatae.
Nitakutafuta mwanangu, makshua nani?
Au sio? Makshua mwanangu.
Nitakutafuta mwanangu.
Sasa nitafuta pale namba hatuna
Eti
Kwa kila bibi napata manzi.
mwanangu, tutamtafuta nikitoka.
ukila vipi wewe kupata pisi kwa wewe.
Oya Juba.
Safi mwanangu.
Zile manzi naliona vibopa ndugu yangu.
Mimi sema na hapa mipango nyinyi hamtaki kuelewa. Kama
Zile naliona vibopa ndugu yangu zile.
Pamoja mwanangu, kwa muda umekata kufanya discussion.
oya sema dua mwanangu, sema dua, sema dua mwanangu, sema nini?
Baridi mwanangu, haina noma, haina noma, haina noma.
Pamoja.
Mmetisha oya fresh.
Pamoja sana. Haina noma, baridi mwanangu.
Pamoja.
Niliwaambia wakusanye siku nyingi.
Siara. Samahani. Siara, naomba kanipelekee kazi yangu.
Yes. Ah, sio sigara. Ni siala. Wewe ni mgogo nini? Niambie.
Sawa, Siara.
Sasa sikiliza, ulikokuwa wapi wakati unakusanya kazi?
Mimi nilikuwa nyumbani, kuna shida tulikuwa imejitokeza mara moja, ndio maana nimechelewa.
Kwani wewe ndio mwenye shida peke yako hapa eh? Kazi za watu hii ni wiki ya tatu. Naomba tukusanye wewe ulete. Mimi nishapeleka wewe ofisi ya mwalimu naijua. Nenda ingia ndani umepeleka mwenyewe. Kazi ikusanywe kwa sababu tunatuma kazi kusanywe tupeleke.
Siara,
Alafu
sio kwamba mimi nimepanga, lakini ndio hivyo shida tu zinajitokeza. Please, naomba nipelekee kazi.
hamna. Hamna hilo swala liwezekani.
Siara, Siara, please, please, naomba kanipelekee kazi.
Sina muda. Wewe kuwa na heshima, kuwa na heshima, kuwa na heshima. Siwezi.
Siara,
Na mambo mengi, siwezi. Wewe
lakini hii ni kazi yako, kumbuka Siara, please, naomba kanipelekee, naomba kanipelekee kazi.
siwezi, hamna. Bwana, si mtoto kushawishi. Ofisi unaifahamu. Wewe nenda moja kwa moja sema nimeleta kazi. Mimi muda wa kupeleka kazi sina, nishamaliza jamani.
Siara, please, naomba kanipelekee, mwalimu mwenyewe unamjua Siara.
Hamna, hamna, hamna. Haiwezekani swali. Kama una kingine cha kuongea?
Siara, nakuomba kanipelekee kazi, lakini nakuomba.
Watu wafupi mbona sio waelewa? Hebu niache.
Siara, kumbuka hii ni kazi yako, lakini unachonifanyia sio poa.
Kama ni kazi yangu, nilikutuma uchelewe kuleta hiyo kazi.
Sawa.
Nilikutuma mimi maelezo sitaki kuyasikia. Yaani wewe mpango kusikia maelezo sio kwa umuhimu wote.
Sawa, Siara, haina shida.
Anaitwa Nuru.
Poa tu. Jambo mimi.
Huyu ni rafiki yangu sana. Nimekutana naye tangu siku ya usajili. Nafahamu stori nyingi kumuhusu yeye, lakini yeye hafahamu stori nyingi kunihusu. Stori zake za mahusiano Zinanipa wakati mgumu sana kutokana na hali yangu. Natamani kuwa kama yeye.
Tuondoke bwana. Shoga yangu, bora tuondoke.
Amepokea?
Ampokea pika zenyewe ndo kama hivi unavyoona shoga yangu.
Acha masiala. Mungu wangu.
Ndio hivyo kazi kakataa kwenda. Nimeishiwa nguvu, sielewi nitafanyaje. Madam mwenyewe unamfahamu jinsi alivyo.
Kutafanyaje shoga yangu?
Akili yani sielewi nitafanyaje hii kazi.
Sasa itakuwaje yani?
Ila sikia. Huyu si lazima nitamfanyia jambo hata kuja kunisahau.
Utamfanyaje?
Sasa sikiliza. Hapa huyu kwa kuwa nimemwomba anipelekee kazi, nimemwomba kiustaarabu kagoma. Sasa lazima nimuonyeshe.
Utamfanyaje?
Shogangu mdogo mdogo naanza kumtega. Huyo lazima nimweke hapa.
Utamwekaje?
Shogangu hivi hivi mwembamba reli treni inapita. Yaani
Utaweza?
Nitamtega shogangu, nitamtega na atategeka kweli. Kazi atapeleka kwa wakati. Yaani kila ninachomwambia afanye atafanya.
Utaweza shoga yangu?
Shogangu, si unajua tena mambo yangu. Mwembamba reli treni inapita.
Mimi sipo.
Marekcha wenyewe ndo kama unavyoona. Wanafanya kazi kubadilishana, kwa hiyo.
Tutaona.
Mwaka huu.
Basi sawa.
Nimechoka, hebu tuondoke bwana.
He got a lot of fake friends. Oh, first year.
Tukiwa chuo, wengi wetu tumeweka imani kubwa kuwa ni wakati wa kupambania ndoto zetu na kutoboa. Siku moja Director PYUGA MC aliniambia, jitihada hazimwachi mtu nyuma.
Life la chuoni kwere muninisha lidere, yani kila day siko sipendi, ila bado mambo hayapandi, siku zinaenda hazigandi, muni mpaka simu sheka bondi, bado kidogo tu mimi nifanye yui, mpaka natamani lie uwi. Sasa mbona hali yenyewe ndo hii?
Oya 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 wanangu. Kama kaa. Oya samani mwanangu nimechelewa wadau. Mmeshapiga sana?
Hivi sema tunakuelekeza, twende.
Tuondoke.
Twende twende. Sawa, step ya kwanza. 1. Let's go. 1. Step ya pili. 5 5. Yeah, hii hapo unapiga wapi ka kiuno. Yeah, hapo okay. Tunarudia wote tunaunganisha. Sawa. 5 6 7 go. 1 pa twende pa twende pa na mikono. 1 2 let's go. 1 2 let's go. Twende. 5 10. Hamna chini. Uyo, uyo. Hey, hey. Hey. We. Mbili wache.
Low battery.
Umeona?
Kidogo tu.
Ili utoke. Ndani
Oh, wanangu kikubwa mwanangu, kikubwa matizi, si ndio? Kikubwa kukaza mwanangu. Kama storm tunapiga kishenzi mwanangu, hizo mapiano zinatembea kinoma. Sema mimi nachotamani mwanangu, siku moja tufanye dance iheshimike hapa mtaani. Yaani dance tuwe kama kitu cha maana. Dance sio kitu ambacho watu wanakifanya cha kiuni labda au vitu vingine. Tukaze mwanangu, pesa ipo kwenye dance, kina Chino kina nani wametoboa kupitia dance, kwa nini sisi tushindwe wanangu? Kwa tunakaza mwanangu, kikubwa nidhamu, matizi nini tuzingatie. Sema nini, mimi leo nimechelewa zangu matizi, ila kesho mwanangu mimi nahakikisha nakuja mapema mwanangu. Na hilo bonge moja la piano kuiwa mapema kishenzi. Mwanangu pamoja mwanangu. Kikubwa matizi mwanangu, kwa morali, si unaelewa? Pamoja mwanangu, maclip nini hausiki malinki kuposti, si unaelewa? Ni hivyo tu. Hawezi mwanangu.
Niliambiwa kuwa chuo bata, siku sita nilikaza nkazifata, Ila cha ajabu siku nazo zinakata, alafu mpaka sasa hizo bata sijazipata. Yeah, huku chuo tunasoma kama vita, sina kozi weke alafu sub kama sita. Nikicheki chini simu yangu inaita, anapiga chia kwenye group sijafika.
Kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na walembo na nyumbani.
Unajua kwa mwanaume yote ambaye nilijali na anahisia kabisa, sidhani kama anaweza kushindwa kusema chochote pale anapokutana na mrembo kama wewe, na ndio maana toka mara ya kwanza nilipokuona nilitamani kuongea kitu, lakini nafasi nikakosa. Lakini kwa kuwa leo nimeweza kupata nafasi hii, natamani niongee yale yaliyokuwa moyoni mwangu. Natamani niseme kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Kiukweli wewe ni msichana mzuri sana. Sidhani kama kuna mwanaume anaweza kukuona akashindwa kueleza hisia zake. Nisizunguke sana, yani kiukweli nakupenda tena zaidi ya sana. Unajua hapa chuoni kuna warembo wengi sana, lakini macho yangu na moyo wangu vyote vimeona kwako. Wewe mwanangu, swaga ulizonipa nimekalili kama zilivyo mwanangu. Yaani nimepita mle mle au kuna kitu nimekiacha mwanangu?
Hapo sasa kwenye nani hapo kwenye kumuoa sasa hizi usimwambie unataka kumuoa, huwezi kumdanganya mtoto wa kike utamuoa mwanangu. Ila vingine pita huko mwenyewe hawezi kutoboa.
Hivi mwanangu wewe, kuna mwanamke kweli anakukataa kabisa?
Anaanzaje?
Ah, mangu unaswaga mwanangu. Yaani uswaga ulizonipa mwanangu. Mimi nakaa kichwa chomo lakini kataa mwanangu. Kuna uchawi mwanangu.
Hamna uchawi. Sasa nini fanya sasa? Nipe changu sasa.
Sasa sikia mwanangu.
Ushaanza sasa mwanangu magumashi.
Hamna, tulia mwanangu, tulia tulia. Hapo toka nimeacha pale mezani pale mwanangu. Sasa sikia, wewe unapita kijiweni pale juu.
Uhakika?
Mimi ukipita wewe nakupitishia mwanangu.
Uhakika?
Baba, kwa sababu ulizonipa mwanangu siwezi nikakuzingua mwanangu. Lazima nikulipe mwanangu.
Poa, fanya kweli basi.
Uhakika? Wewe ukipita mimi nicheki mwanangu.
Kini mwanangu. Fresh uhakika.
Sasa mwanangu wewe. Fresh mwanangu.
Umpate sada. Mwenyewe alinikataa.
Moyo pia una udhaifu wake. Nilishindwa kuvumilia. Niliwakatalia wanaume wengi, ila kwa Memo haikuwa rahisi. Nilianza naye mahusiano.
First year. Maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First year. Kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na walembo na nyumbani mtu kamwachia pengo. Wema alomwahidi upendo, alisema goodbye, I'll be back. Don't cry baby, futa chozi, si unajua nakupenda wewe, basi niamini. Oh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo.
Kaka, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema. Naona mtatoka kichwani.
Chafu.
Hebu kusaidia kutoa. Maana ni vingi kweli yani.
Ah, unajua tena ndo nimekuja nimeripoti hapa kuna kitanda kipo pale ghetto pale. Tunakitumia tumia hiko. Toka magodoro.
Tayari.
Asante. Ila nashukuru sana mdada mwenye roho nzuri.
Usijali.
Pia wewe ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Ila samani. Ila samani. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Sada.
Oh, Sada. Ndio maana soma mara kwanza kukuona afu. Mimi naitwa Memo. Unaweza kunisaidia namba yako kama utojali?
Namba ya simu.
Basi nikutajia kwangu utanitafuta basi.
Sawa pia sio mbaya.
Aya, andika. Au nikuandike.
Ila sio mbaya.
Eh. Asante.
Haya.
Ah.
Hivi mwanangu, hivi hapa chuo ni mimi peke yangu ndo nateseka na mapenzi au yaani licha kuniandikia zile soga zote ulizoniandikia mwanangu, nimeenda kumwambia yule demu lakini kanichomolea bado.
Unateseka mapenzi kivipi yani? Mchomoa ulifuata soga zile zile kama ilivyoandikia au?
Baba, sijaacha hata nukta mwanangu.
Poa, vipi wakuu? Kama kaa mzee.
Na vipi? Fresh. Sijaacha hata nukta mwanangu. Vile vile nimeshusha mistari kama ilivyo lakini kanichomolea unaambiwa.
Sema achana naye mwanangu, cheki mtoto yule pale. Kama kashushwa mwanangu.
Huyu jamaa anaga jipya. Tukikaga tu kwenye kimbweta ndo kazi kuongelea maneno hayo ashamzoea. Huyu jamaa tukikaga kwenye kimbweta anaga stori zingine huyu.
Huyu jamaa anafanya swaga sana, mimi kaniandikia swaga, nimeenda kwa demu nimeshia mistari vizuri nini, demu kanichomolea, afu anafanya oh, hiyo demu achomoe nini, ukimshia mistari sijaacha hata nukta mwanangu.
Waga mwongo mwongo huyu.
Huyu jamaa anafanya swaga sana mwanangu.
Oh, wanangu.
Kwa demu nimefika pale nimeongea kila kitu, demu kanichomolea.
Huyu mwongo mwongo hujamjua tu mpaka leo mzee.
Oh, sio wanangu, sio mongo mongo. Yule binti atakuwa na laki jambo mwanangu. Maana mwenyewe nishaye kumfuata kumtongoza yule.
Yule demu.
Nishaye kumfuata kweli tena nikawa nampangilia sasa kwenye ile kumtongoza sasa.
Kuna muda natamani maisha niyaombe po, hata duniani kama nisiwepo, huku nikiamini labda kama maisha ni kufuata ramani, mimi nimeshapotea. Anaitwa Idi, anadai ananipenda. Ni mcheshi, mjanja, ni mtu wa dansi, pia ni kijana mwenye mambo mengi kidogo. Ukiwa mwanamke dhaifu, ni ngumu kumkataa.
Hey, Sada, hi.
Hai tu.
Why you so lonely?
Kawaida tu.
Are you waiting for someone maybe?
Hapana.
You need someone.
Hapana.
Vipi kuhusu Blanca? Can I be your boyfriend?
Nishakwambia siwezi kuwa na wewe.
Kwa nini?
Kwamba unielewe, nikwambia siwezi kuwa na wewe.
Look at me, what a gentleman. Kwa nini?
Nishakwambia sipo sawa, naomba niache.
Kwa nini?
Kwamba niache, sipo sawa.
Sada, please, I'm in love with you.
Naomba niache, sipo sawa.
Sada, please.
Niache.
First year, first year, first year, first year, first year. He got a lot of heartbreak. First year. He got a lot of pain. First year. He got a lot of fake friends. First year. Oh, first year anafika town ana lose. First year. Focus alotoka nayo bush. First year. Maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First year. Kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na walembo, na nyumbani mtu kamwachia pengo. Wema alomwahidi upendo, alisema goodbye, I'll be back. Don't cry baby, futa chozi. Si unajua nakupenda wewe basi niamini.
Mambo Wema.
Poa.
Vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Vipi sawa jibu langu?
Jibu gani tena?
Wema, mara ngapi nimekuambia kuwa nakupenda?
Kwa naona nishakwambia mara ngapi kwamba na mtu.
Kuwa na mtu najua, lakini ipo mbali, mtu ipo chuo, bado ana wanawake huko, huwezi ukajua.
Haijalishi.
Nipende mimi.
Haijalishi. Ananipenda nampenda basi. Na yeye ndo atakuja kuwa mume wangu. Imeisha.
Wema, unaweka gani kama Memo bado anakupenda mpaka sasa hivi? Mtu yupo chuo, kuna wanawake zee wazuri zaidi.
Aliniahidi na mimi na imani kwamba atarudi, atakuja kunioa mimi, ndo mke wake, ndo mke wake. Hamna mwingine.
Wema, please, naomba nikubalie. Japo wiki moja tu upime upendo wangu mimi na Memo afu uone.
Hivi we kaka, we Juma wewe. Hivi unataka niongee yaani sio niongee lugha gani? Kiswahili hakieleweki. Si nimeongea Kiswahili unanielewa vizuri au unataka niongee Kinyakyusa labda ndio utanielewa?
Haijalishi Wema, ila mimi nakupenda.
Nimeshasema kwamba hivi ananipenda mmoja tu, mimi ni wa mmoja tu. Na nitamsubiri. Basi.
Ila Wema, Mimi kama mtoto wa kiume siwezi nikakata tamaa kwa mtu ninampenda siku moja.
Unataka niongee Kinyakyusa labda ndo utanielewa.
Haijalishi Wema, mimi nakupenda.
Nimeshakwambia mimi nina mtu basi. Tafuta wengine. Unataka kuniambia katika kijiji chote hichi umetafuta ukakosa mtu mwingine, si ndivyo?
Ila Wema, kumbuka kuwa cha mtu kinaliwa na mtu, ila kutu inaliwa na kutu.
Maneno naona unayazidisha mengi na kazi. Tafadhali, kwa heri. Hebu achana na mimi wewe.
Please.
Hebu achana na mimi bwana.
Please Wema.
Hivi unanitafutia majeraha mimi, unanitafutia majeraha. Hebu achana na mimi bwana.
Wema. Wema, nakupenda.
Hebu achana na mimi. Nishakwambia kitu kimoja. Kwa nini uelewi Kiswahili mwanaume wewe? Hebu achana na mimi bwana. Hebu achana na mimi bwana. Unataka nikuumize, unataka nikukate na ile jembe ama? Mbavu nini? Au unatafuta wanawake watu mwakosa hapa kijiji kizima au? Hebu achana na mimi. Nenda zako.
Nakwambia nitapambana mpaka nikupate. Iwe kwa uchawi, kwa pesa, vyovyote vile.
Hebu achana na mimi bwana.
Mimi sikubali kushinda siku moja. Siwezi. Yule wa kike atabaki wa kike. Na ng'ombe wangu si wa wapi.
Oa mwanangu. Oa bonge la ngoma ile mwanangu.
Jamaa anajua.
Anajua kinoma.
Anakwambia zingatia muda.
Oa mwanangu bila kuzingatia muda utoboi.
Eh?
Kwa hii life ilivyoeleweki.
Mimi mwenyewe kila siku sina kuelekeza mwanangu.
Ah mwanangu, mimi nakwambia kweli sio kukupinga mzee.
Eh?
Mimi sijawahi kukupinga.
Mpenzi kama wewe bado sijaona baby. Majeraha ya mapenzi umeniponya wewe, japo upo mbali mbali, still I love you. Tumombe Jalali, dreams will come true. Ngoja nizichange ni usake mkatwaro, japo nipo mbali na miss my home. Wapoze watoto wasiumie roho.
Sema mwanetu ana kitu mwanangu.
Ana kitu anajua.
Nani tena huyo analeta ibilisi maskani kuna sherehe?
Chumba wapi mzee mwanangu?
Halo.
Hello.
Safi, mzima wewe?
Niko salama. Sema samahani naingia kwenye kipindi, nitakucheki basi nikitoka.
Unasema? Unaenda kwenye kipindi? Sawa, mimi nilikuwa nakusalimia tu.
Haya, poa baadaye.
Sawa, sawa. Ila mimi nakuomba tu kitu kimoja, hakikisha basi unanitunzia. Ee Mungu wangu, nakuomba sana umsimamie Neema. Huko aliko haya ananikumbuka tu mimi. Tazama yote haya nilokutana nayo. Naomba tu umsimamie.
Mwanangu mademu ubishi mwanangu ving'ang'anizi kinoma mwanangu.
Kaka ndo anaongea unaenda kwenye kipindi.
Sasa ndio hivyo mwanangu, sasa sina muda wa kuongea naye.
Kumbe leo kwenye utawala wako unavimba mwanangu.
Hamna kaka, mdogo mdogo sio utaalamu. Kuna muda inabidi mtu uko free ujiachie na wana mashikaji nini.
Sema kweli mwanangu kimazingira.
Sasa mambo
Sometimes hivyo unajua tukatai waone.
amini mwanangu. Sasa kwa mbona ni hapa nini? Hapo sema nini? Huyo manzi mwenyewe naona hamna kitu mwanangu.
Kwa nini?
Mabushikia ile mwanangu.
Ah, ushakutana na toto za nini wewe tena?
Chai mwanangu. Mimi sasa hivi sio level zangu yule.
Sio level zako sasa hivi.
Wewe mwanangu wewe mpaka na ule mnuka nali mnuka moshi. Sasa hivi sisi ninakula watoto standard.
Umejipata.
Sio kujipata kawaida tu tunajua.
Kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na warembo, na nyumbani mtu kamwachia pengo. Wema alomwahidi upendo, alisema good.
Nini tena umeshinda biko?
Si bora biko mzee. Yaani inatamani kuliko hata hiyo biko hiyo.
Mwanangu si mtoto Sada mwanangu. Leta maneno kuna nini? Unasikia anaposema sasa mambo yake? Mtoto kanitumia mambo ya kikopa mzee. Mpaka furaha yangu imerudi sasa.
Dambu dambu kama unaona unaponenepa.
Oya. Hayo mapema lazima ninenepe, sio bushigeli. Nitunzie, nitunzie. Sasa hivi ndo hawa. Sasa hivi mwanangu nimetoka kwenye ndondo, nipo ligi kuu.
Mtoto kujifanya mbosokani.
Ah, so hiyo kawaida brother. Sasa mtoto mwenyewe sitoka changanyikiwa unamwacha sasa. Ah, hii ndio unaambiwa ile umeamka tajiri. Ah, umeamka umelala maskini umeamka tajiri. Hii haingii. Ah, hiyo sio. Hapa inaingia hapa nishakumbuka. Hapa ile nani ile mtende kwa jangwani ndio inaingia hapa.
Kwamba kupata bahati ya mtende.
Sasa ngoja nijibu mwanangu. Sio wewe piga piga story hapa wewe ukamua wengine.
Moyo pia una udhaifu wake. Nilishindwa kuvumilia. Niliwakatalia wanaume wengi, ila kwa Memo haikuwa rahisi. Nilianza naye mahusiano.
Afu unajua leo nilikuota unajua.
Mnitia nini?
Ah, tupo sehemu moja hivi ya kutulia, tumepoa wenyewe.
Wewe naye maneno yako ushaanza.
Sio nishaanza, si ndio ukweli. Sasa unataka nikudanganye tena?
Basi sawa, tuishie hapo.
Afu nikwambie kitu basi mtoto mzuri.
Niambie tu mpenzi wangu.
Ah, nimekumisi kinoma. Da.
Of course mimi pia nimekumisi.
Natamani unipe nafasi leo, unipe tunda nilimenye maganda.
Unamaanisha nini?
Swali zuri. Namaanisha nahitaji penzi lako maana na hisia nzito za mahaba juu yako na wewe ndo daktari pekee wa kuniponya.
Bwana mimi bado mapema sana lovely. Mimi wako tu.
Sada. Ndio najua wewe ni wangu. Bado mapema miezi miwili sasa.
Ndio mapema bwana.
Hapana. Hapana bwana, sio mapema. Unataka mimi niishije? Mimi ni mwanaume na nina hisia pia ujue.
Afika chuo anasahau lengo baada ya kudata na walembo.
Si bado mapema, bado mapema. Huyu mwanamke vipi huyu? Miezi miwili sasa anza kuniambia tena bado mapema. Bado mapema nini sasa? Ah. Ndio hivi mama Mesali, babu jinga, babu jinga mali yako inaliwa, ndio hivi sasa. Mimi sipewi, napewa wengine huko. Ah. Mwanamke shaanza kuwa jao wakati mwanzoni ni muona wa maana. Ah. Ila hapana. Sikubali. Lazima nifanye jambo mpaka nipate kwanza nirudie tena. Je, kushindwa kitu chochote.
Kapiga. Halo.
Sara.
Abe.
Samahani kipenzi changu kukukatia simu yako.
Hata sijali mpenzi wangu.
Nikwambie kitu.
Niambie.
Nimekumisi sana.
Nimekumisi pia.
Nisipokuona usiku wa leo, yani nafsi yangu itaridhika kabisa usiku wa leo. Sitalala vizuri.
Ya, mi nipo.
Sasa naomba basi nikutuonane leo kama utojali.
Sawa. Sawa.
Basi sawa, ngoja nijiandae nakuja.
Baby, the way you kiss me so amazing.
Poa.
You broke my body from up to down.
Memo nilitamani nilale naye, nifanye kama anavyofanyaga rafiki yangu, lakini niliogopa kumharibia maisha yake.
He got a lot of heartbreak. He got a lot of pain. He got a lot of fake friends. Oh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo bush. First year maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First year kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na warembo na nyumbani mtu kamwachia pengo. Wema alomwahidi upendo alisema goodbye, I'll be back. Don't cry baby, futa chozi.
Si unajua nakupenda wewe basi niamini.
First year, first year, first year, first year.
Siku moja baba yangu aliniambia, kabla ya kuruhusu mtu aingie katika maisha yako, ijue kwanza historia yake. Alinisisitiza, hakikisha umemfahamu vizuri.
Mbona mtu wa mkono na sema? Sikwambia tangu mwanzo nimekuja kwa ajili yako leo. Au sikwambia nimekumisi?
Najua. Niache.
Mbona unasukumana afu unaniambia tena nikuache? Sada. Ujio wangu sikuwa naujua lakini. Sikwambia nimekumisi? Unajua jinsi unavyonifanyia ndio nafanya niamini maneno ya watu nawasikia huko. Eh? Si ndio? Naambiwa sijui juzi ulikuwa wapi, sijui na baba gani mwenye vyeti, sijui unachungulia dirishani, sijui wapi. Sababu naambiwa wanaomega ni vibopa. Kumbe ni kweli. Eh? Kwa hivyo unavyonifanyia lazima niamini maneno yao.
Memo, unataka mapenzi?
Eh? Unanichukulia chicken mayai, si ndio?
Memo.
Wewe naongea na wewe.
Memo, unataka mapenzi?
Unauliza jibu?
Unataka mapenzi?
Ndio nilichokifuata hapa. Wewe nimefuata tuje kupiga story hapa. Wewe ni dadangu.
Memo, mimi nakupenda.
Ah, upendo gani sasa huo? Mapenzi gani sasa? Eh? Upendo gani wa hivi? Ushaona upendo gani wa hivi? Mimi ni kaka na dada. Nini sasa maana ya mimi kuwa mpenzi wako?
Mimi hapa ni mwathirika. Memo, mimi na virusi vya ukimwi.
Una virusi vya ukimwi? Umeanza tena kucheza na madrama, si ndio?
Hapana Memo, ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Nitaamini vipi? Kwa hiyo kwamba umeamua kutaka kuniwekea ukuta kabisa, si ndio? Eh? Kwamba unaona unanifanyia itoshi. Uniambie na hivyo, si ndio? Yaani mwanamke unanitia hasira sana. Nijua utakuja kwenye maisha yangu. Uwe kivuli changu, nitulie kwako. Unipe faraja, tumaini na amani ya moyo. Wewe unaonilipa. Unaweza kwenda kunichezea na drama zingine kwamba ni mwathirika. Ah. Nauma. Yaani kusema kweli unanikera, unanikera. Maana kwa sababu tutafuta sababu za mimi na tuachane, si ndio? Kwa umesema ni mwathirika. Ni kweli unayoongea wewe? Na kama ikiwa ni uongo?
Ni kweli.
Ni kweli? Twende.
Na kwanza kabisa niwapongeze kwa uamuzi mliochukua kuja kupima afya, maana ni vijana wachache sana wenye kufanya maamuzi haya. Vipimo tayari vimekamilika. Kwa mujibu wa vipimo vilivyofanyika vinaonyesha ni kweli mwenzako ameathirika.
Ndio dokta, tushapokea majibu kwa mikono miwili kama ulivyosema. Lakini sasa nitawezaje kushiriki tendo na mwenzangu wakati mimi niko salama na yeye tayari ana maambukizi?
Yote hayo yanawezekana kwa sababu siku zote virusi vya ukimwi vinaambukizwa kutokana na ile michubuko iliyopo katika viungo vya siri. Lakini zipo njia mbalimbali ambazo unaweza kuzifanya ili kuzuia mmojawapo asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, na njia hizo ni za kuzuia ile michubuko. Lakini pia njia nyingine ni kwamba mnapokuwa mnafanya tendo, tendo lisifanyike kwa muda mrefu.
Kwani tendo likifanyika kwa muda mrefu ndio inapelekea kuwepo kwa misuguano. Lakini kitu kingine ni kuandaa mwili wa mwenzi wako kabla ya kushiriki tendo. Lakini kubwa zaidi, basi huyu ambaye amebainika kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi asiache kutumia dawa, kwani kutumia kwake dawa ni jambo ambalo linapelekea kuweza kuwafanya wale virusi wasiweze kusurvive.
Dokta, tunashukuru kwa elimu yako kwa sababu hatukuwahi kujua kabla mimi na mwenzangu. Dokta, ushafundisha ndio mbinu za mimi kujizuia na maambukizi, sawa, nakubali. Lakini vipi kwa mfano mbeleni mimi na mwenzangu tukaamua kupata familia, tutawezaje kuwazuia watoto wetu na maambukizi, dokta?
Mimi ni kutoe shaka kuhusiana na hilo, kwani kuna vituo vya afya ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kushughulikia watu wenye matatizo kama hayo. Hiyo mimi niwashauri kitu kimoja, endapo itatokea mwenzako akawa ni mjamzito, basi niwaombe muhudhurie katika vituo vya afya kwa ajili ya kuweza kupata ushauri kuhusiana na mambo haya.
Sawa, tumeelewa. Tunashukuru pia, tufanye hivyo. Basi sawa, sisi hatuna budi kwenda.
Nikutoe shaka, usiwaze kabisa, kwani kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Ni kingine ni kuombe tafadhali, usimnyanyapae mwenzako. Ishi naye kama ni mtu wa kawaida, hakikisha unampa furaha muda wote ili kuweza kumuondolea yale mawazo mabaya ambayo anaweza kuyafanya kulingana na vipimo hivi ambavyo vimefanyika.
Bila shaka tufanye hivyo.
Asante, niwatakie majukumu mema na maisha mema.
Nashukuru, nawe pia tukutakie kazi njema.
Asante.
He got a lot of heartbreak. He got a lot of pain. He got a lot of fake friends. Oh, first year anafika town ana lose. First year focus alotoka nayo bush. First year maisha mapya, everything's new. Anasahau what he's gone through. First year kafika chuo anasahau lengo, baada ya kudata na warembo na nyumbani mtu kamwachia pengo. Wema alomwahidi upendo, alisema goodbye, I'll be back. Don't cry baby, futa chozi, si unajua nakupenda wewe, basi niamini.